Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ikiwa ni zaidi ya miaka 30, hatimaye raia wa Somalia wamepiga kura ya wabunge hii leo, ukiwa ni uchaguzi wa aina yake. Kenya inaadhimisha siku ya kupanga uzazi kwa wanaume kwa kutoa huduma ya kuzuia njia ya uzazi bure. Hello, kibao cha msanii wa hapa Uingereza Adele kilichovuma kweli kweli, ila Kiswahili baadhi wasema ilikuwa bab kubwa. Utamsikia mwimbaji Dela.
Yalotoka kwa mataa mara elfu kakupigia kuomba msamaha kwa niliyotenda, lakini.
Mimi ni Peter Musembi. Katika michezo hapo baadaye, kipute cha kutetemesha kati ya Arsene Wenger na Jose Mourinho. Manchester United na Arsenal zinavaana kesho ligi kuu ya England, huku meneja Arsene Wenger akitafuta kufuta historia ya kushindwa siku zote na Mourinho.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kenya inaadhimisha siku ya kupanga uzazi kwa wanaume kwa kuzuia njia ya uzazi au kitaalam vasectomy na kutoa huduma hiyo bure. Wanaume 30 wamejitolea kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali mjini Nairobi. Tukio hili limekuwa likionyeshwa moja kwa moja kupitia televisheni na kwenye mtandao wa internet. Madaktari watano wa Kimarekani wanasaidiana na madaktari wenyeji kufanya upasuaji huo kwa wanaume ambao wote wana familia. Walioandaa utaratibu huu wanasema wanataka kuhamasisha elimu kuhusu njia hii ya uzazi wa mpango kwa wanaume. Mwandishi wetu Abdinur Aden amekuwepo huko na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya miaka kadhaa ya uhamasishaji wa nguvu, sasa ni zamu ya wanaume kujiingiza kwa vitendo kutekeleza njia za uzazi wa mpango. Madaktari hapa walitoa ushauri na maelekezo kuwasaidia wanaume kutekeleza mpango huu. Mmoja baada ya mwingine waliongozwa ndani tayari kwa upasuaji. Ni upasuaji unaochukua muda wa nusu saa kukamilika, lakini ukiwa na matokeo makubwa ya kudhibiti idadi ya watu siku zijazo. Na Zack alikuwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huu.
Lakini wakati nilimshawishi na nikamwambia, nikamweleza ile nilisomeni walinieleza, ndio akakubali, akaona basi.
Mwanaume kwa utamaduni wa jamii nyingi barani Afrika lazima awe na uwezo wa kupata watoto wengi. Mara nyingi hamasa ya kupanga uzazi imeelekezwa kwa wanawake. Kuwashawishi wanaume kuhusika na mpango huu kunahitaji ushauri na maelekezo mengi mpaka familia kuitikia kwa moyo mmoja. Wanandoa hawa hawakuachwa nyuma.
Hizi njia za kupanga uzazi ambazo mganga alikuwa anatumia kama kuwekewa chuma kwa mkono wake, kumeza dawa, zilikuwa zinamletea madhara makubwa sana. Na sasa nikaamua mimi mwanaume nijitokeze nifanye njia ya uzazi ili yeye aweze kupumua, ajihisi vizuri.
Licha ya ujasiri wa wanaume wengi wanaozidi kujitokeza na kushiriki katika njia ya upangaji uzazi kupitia upasuaji, unyanyapaa unaoendelea kuwakabili unawazuia wengi wao kushiriki kuwapunguzia kina mama mzigo wa upangaji uzazi, huku mataifa mengi duniani yakizidi kukabiliwa na changamoto zinazotokana na ongezeko la idadi ya watu. Huu si uamuzi rahisi kwa wanaume wengi. Mike si jina lake halisi, ana miaka 31 na ni baba wa watoto wawili. Uamuzi wa kufanyiwa upasuaji huu huenda ukawa mzuri kwake, lakini je, atahimili unyanyapaa utakaofuata?
Jamii ambayo nimetoka wanaweza nichukuliaje kufahamu kuwa nimeweza kufanyiwa vasectomy? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwa singelitaka kwanza wale walifahamu.
Daktari Charles Ochieng anamtoa wasiwasi Mike.
Wengine wanadhania ukifanyiwa vasectomy unang'olewa kila kitu, sasa unabaki tu hivyo. Hapana, vasectomy ikifanyiwa kuna tube ambayo ina transport mbegu, hiyo ndio tuna block. But tukisha block bado utakuwa tu sawa sawa. Ukifanya mapenzi itakuwa tu venye ulikuwa unafanya kitambo.
Huku kukiwa na wasiwasi wa ongezeko la idadi ya watu kwa nchi nyingi barani Afrika, nguvu ya dini na utamaduni kwenye masuala ya kudhibiti uzazi vitaendelea kuwa ni changamoto kwa muda mrefu. Abdinur Aden, Dira TV, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imeungana mkono vikwazo vya silaha dhidi ya Sudan Kusini, huku afisa wa Umoja Mataifa akitoa onyo kali kuhusu uwezekano wa kufanyika mauaji ya kimbari nchini humo. Lakini wito huo haraka ulikataliwa na Urusi. Mjumbe wa Umoja Mataifa amesema vikwazo havitasaidia kutatua mgogoro wa nchi hiyo. Uhasama baina ya rais wa Sudan Salva Kiir na naibu wake wa zamani Riek Machar umesababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2013, mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea tangu wakati huo. Mwanamume mmoja wa Malawi aliyekuwa na virusi vya HIV amepatikana na hatia ya kufanya ngono na zaidi ya wanawake 100 na wasichana wadogo, akiwa ni kile kinachojulikana kuwa ni sherehe ya kujitakasa. Eric Aniva alifunguliwa mashtaka kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni utamaduni wenye madhara chini ya sheria ya usawa wa kijinsia nchini Malawi. Aniva alikamatwa mwezi Julai baada ya kukiri katika kipindi cha BBC kwamba alifanya ngono na wasichana wadogo bila ya kutumia kinga. Serikali ya Nigeria imesema kwamba tangu mwezi Januari haikuweza kuwalipa mishahara yao ya kila mwezi viongozi wa zamani nchini humo kwa sababu ya mgogoro wa fedha uliosababishwa na kuanguka sana kwa bei ya mafuta. Afisa wa serikali Babachir Lawal amekiri kwamba viongozi wakuu sita wa zamani hawajapokea mishahara yao ya kila mwezi ambayo kwa mujibu wa katiba inapaswa walipwe hadi mwisho wa maisha yao. Raia wa Somalia hii leo wamepiga kura katika uchaguzi wa aina yake nchini humo baada ya zaidi ya miaka 30. Sehemu ya raia wanaotoka katika nchi iliyoraruliwa na vita linawachagua wabunge wao katika majimbo matano ya nchi. Kura hii inachukuliwa kuwa hatua muhimu katika mchakato wa kujenga nchi, lakini tayari imeshagubikwa na tuhuma za rushwa na vitisho. Baada ya bunge kuundwa, kisha litamchagua rais mpya. Mwandishi wa BBC Mohammed Ali amekuwa akisafiri nchini kote Somalia kushuhudia upigaji kura huu.
Katika nchi nyingine hili ni jambo la kawaida, kura kuingizwa kwenye sanduku, kura kuhesabiwa na mshindi kutangazwa. Lakini hii ni Somalia, nchi ambayo haijaonja utulivu kwa karibuni miongo mitatu. Miaka 4 iliyopita wazee wapatao 135 walikusanyika katika mji mkuu wa nchi na kupeana majukumu nani atakayetawala nchi. Lakini sasa wanachagua kundi la raia katika mji mkubwa nchini humo kuchagua wabunge wao. Kuna idadi maalum ya wanawake ambao wanashiriki uchaguzi huo na wengi wanapendezwa kufanya hivyo.
Oh my God, I'm very excited. This shows that our voices are heard within the community, within the country.
Nimefurahi sana. Hii inaonyesha sauti zetu zinasikilizwa kwenye jamii, nchi yetu, sauti za wanawake zinasikilizwa.
You know, women voice matter in this elections, and we've done it.
Nimefanya hivyo leo, nimepiga kura, ni mabadiliko kwa nchi.
I've done it myself today. That is a change for the country, so I'm very excited about it.
Ukosefu wa usalama na hali duni ya barabara inawalazimisha wapiga kura kusafiri kwenye ndege ili wapate fursa ya kupiga kura. Uchaguzi huu sio kama kila mtu anapata fursa ya kupiga kura. Wajumbe zaidi ya 14,000 walipata fursa ya kupiga kura katika nchi yote, lakini kuhakikisha hiyo imetendeka sio kazi rahisi. Juhudi za kupata wagombea waliofanikiwa ni jambo la kushukuru. Ukosoaji katika uchaguzi huo umejitokeza kutokana na mchakato wa uchaguzi kupunguzwa sifa na taarifa zilizosambaa za rushwa na vitisho. Umoja wa Mataifa umefanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unafanyika na jumuiya za kimataifa zimeshirikishwa.
Somalia doesn't have a voter Registry, it doesn't have a national ID system, it doesn't have a fully capacitated court system.
Somalia haina daftari la wapiga kura walioandikishwa wala vitambulisho vya taifa.
There's also a security situation.
Haina utaratibu wa mahakama. Pia kuna swala la usalama.
So it needs to be judged
Kwa hiyo ipimwe kwa kuangalia hayo na kinachowezekana.
by the standards that are actually, I think, possible.
Jamii ya Wasomali ni ile isiyopenda kubadili msimamo na haielekei kama wanawake watapata 30% ya viti bungeni, lakini hata hivyo ni hatua kubwa kwao iliyopigwa. Mimi ni Mahamud Ali nikiripotia Dira ya Dunia, Mogadishu.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutarudi tena baada ya dakika 2. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Raia wa Somalia hii leo wamepiga kura katika uchaguzi wa aina yake nchini humo baada ya zaidi ya miaka 30. Sehemu ya raia wanaotoka katika nchi iliyoraruliwa na vita linawachagua wabunge wao katika majimbo matano ya nchi hiyo. Kenya inaadhimisha siku ya kupanga uzazi kwa wanaume kwa kuzuia njia ya uzazi au kitaalam vasectomy na kutoa huduma hiyo bure. Wanaume 30 wamejitolea kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali mjini Nairobi. Tukio hili limekuwa likionyeshwa moja kwa moja kupitia televisheni na kwenye mtandao wa internet. Msichana wa miaka 14 aliyekuwa na saratani ameshinda kesi yake katika mahakama kuu hapa mjini London, ambapo alitaka mwili wake ugandishwe na kuhifadhiwa kwa matumaini kwamba anaweza kurejeshewa uhai siku za usoni atakapofariki dunia. Msichana huyo aliyefariki dunia mwezi uliopita na mama yake aliunga mkono uamuzi huo wa binti yake, na hivyo mwili wa binti huyo kuhifadhiwa katika mazingira ya baridi sana nchini Marekani, lakini baba yake hakuridhia uamuzi huo. Sasa jaji wa mahakama kuu amesema anamwachilia mama wa binti huyo kuamua nini cha kufanya. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Msichana huyo aliyekuwa anakaribia kufariki kutokana na saratani iliyo nadra sana, alitumia mtandao wa internet kuchunguza teknolojia ya kugandishwa mwili wake kwenye chombo maalum na kuhifadhiwa. Mama yake aliunga mkono uamuzi wa binti yake huyo, lakini baba yake ambaye hajaonana na binti yake huyo kwa kipindi cha miaka 8 alikataa fikra hiyo. Lakini kwa vile msichana huyo na umri wa chini ya miaka 18, kesi ilifikishwa mahakamani. Msichana huyo aliandika ujumbe huu:
Nimetakiwa kueleza ni kwa nini ninataka jambo hili lisilo la kawaida lifanyike. Nina miaka 14 tu na sitaki kufariki dunia, lakini najua nitafariki. Nafikiri kuhifadhiwa katika mazingira ya baridi sana kutanipa fursa ya kutibiwa na kuamshwa hata kama ni miaka 100 ijayo. Sitaki kuzikwa ardhini, nataka kuishi kwa muda mrefu sana, na nafikiri katika siku za usoni huenda wakapata tiba ya saratani na kuniamsha. Nataka fursa hii. Hivi ndivyo nataka.
Viini tete vya binadamu vinaweza kuhifadhiwa katika mazingira ya baridi kwa miaka mingi sana na baadaye kutumiwa kwa kupandikiza au matibabu ya uzazi, lakini kuna utata na unene kwamba kuna miundo zaidi ya sayansi ya kisasa.
What we haven't been able to do is to cryopreserve large structures such as a single human organ, a kidney for transplantation, and therefore a whole human body is an order of magnitude larger.
Kile ambacho hatukuweza kukifanya ni kuhifadhi kwa kugandisha vitu vyenye miundo mikubwa kama miili ya binadamu, kama figo kwa ajili ya upandikizaji.
We can't meet that challenge yet. A kidney for transplantation, and therefore a whole human body is an order of magnitude larger, and we can't meet that challenge yet.
Hivyo kuweka mwili mzima wa binadamu ni kitu kikubwa zaidi. Bado ni changamoto kubwa kwetu kwa sasa.
Jaji alikwenda kumwangalia msichana huyo hospitali na amesema ameguswa sana na ushujaa wa msichana huyo kwa jinsi alivyokabiliana na majaliwa yake na maradhi aliyokumbwa. Lakini inaelezewa kwamba shirika la kujitolea la kuandaa mwili ili kupelekwa kuhifadhiwa kwa kugandishwa halina vifaa vya kutosha na kuna mpangilio. Hivyo jambo hili nalo limewatia wasiwasi sana wafanyakazi wa afya na wahudumu wa vyombo vya maiti. Mwili wa msichana huyo baadaye ulisafirishwa na kupelekwa Marekani. Kampuni hii ya Arizona ni mojawapo ya zile zinazohifadhi maiti kwa muda mrefu sana. Hapa hutiwa ndani katika madini ya nitrojeni kwenye baridi kali sana na huhifadhiwa kwenye vyombo maalum. Inaelezewa kuna Waingereza 10 ambao miili yao imehifadhiwa kwa njia hii nchini Marekani.
ikitarajiwa kufufuka. Suluma Kasim, BBC.
Kwa wapenzi wa mziki wa taratibu, Adele ambaye ni msanii kutoka hapo Uingereza na ni maarufu kote duniani, basi kibao chake cha Hello bila shaka wengi mlikisikia na kuvutiwa nacho. Hata hivyo, baada ya kibao hicho kutolewa, watu wengi kutoka nchi mbalimbali walianza kuiga wimbo huo kwa lugha zao. Adeline Maranga maarufu kwa jina la Dela kutoka Kenya aliwavutia wengi kwa kuimba wimbo huo kwa lugha ya Kiswahili. Nilizungumza naye mwanzo kujua mziki wake ni wa aina gani.
Muziki wangu ni wa Kiafrika lakini mi huchanganisha na aina zingine za tofauti kadhaa kadhaa. Naweza weka reggae hapo ndani, naweza weka soul hapo ndani. Natumia Kiswahili, nimeimba na Kijaluo pia, Kiingereza wakati mwingine. Lugha yangu ya mama Kisii. Kwa hivyo mi napenda lugha sana. Kwa hivyo mi hupenda kuchanganisha.
Mbali na wewe kuwa ni msanii, lakini vile vile umesomea usanifu majengo, ilikuwaje?
Napenda tu, sijui wanasema inaitwa passion, I guess. Nilianza kuimba nikiwa mchanga sana. Na pia at the same time nilikuwa najua nikiwa mkubwa ningependa kufanya architecture pia. So nilibarikiwa kuweza kupata hizo nafasi zote mbili.
Kwa hiyo utafanyaje? Maanake sasa wewe ni msanii na vile vile umesomea usanifu majengo, utachagua lipi?
Ninaimba full time kabisa kabisa ni mziki. Sasa naenda na mziki kabisa kabisa, lakini uzuri sasa uzuri wa kuwa na hiyo degree, naweza pengine sauti yangu ikipotea siku moja na sitawahi weza kuimba tena, naweza na kazi ingine ya kufanya, naweza jikimu, unajua.
Kama mwanamke tunajua na Afrika wakati mwingine kuingia katika fani hizi za sanaa kidogo labda wazazi wanaweza wakawa na wasiwasi. Ulipata matatizo yoyote na wazazi?
Naam, nikianza juu bado nilikuwa shuleni. So walikuwa wananisupport, ndio walikuwa wanasema lazima nimalize shule.
Mbali na kwamba bila shaka ulishaimba nyimbo nyingine, lakini hasa tulikuja kukusikia ulipoimba wimbo wa Adele Hello, ulijisikiaje baada ya watu kushausikia mara ya kwanza?
Nilikuwa natembea hewani cloud 9 hivi. Sikuwa na expect, sikuwa natarajia hiyo response, lakini maisha yangu ilibadilika, tunaweza sema juu sasa watu wanajua muziki wangu nikitoa wimbo. After that nilipotoa wimbo baada ya hiyo cover, more people waliona, unajua, so nilifurahi sana, sikuwa natarajia yani.
Adele mwenyewe labda aliwahi kukutafuta hivyo?
Najua aliona, hawezi sema, hawezi sema, lakini najua aliona juu kila mtu alikuwa anamtag, kila mtu alikuwa anamtag.
Lakini hakusema kitu.
Alinyamaza, hakusema kitu, najua aliona.
Kwa hiyo bila shaka kuimba kwa Kiswahili kumekuongezea umaarufu zaidi, kukupatia umaarufu zaidi.
Sana sana sana, juu kuna watu ambao hata kuangalia kwa hizo comments za YouTube wanasema sijui Kiswahili lakini sasa nataka kujifunza Kiswahili, ama mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili huku hapa Amerika na nitafanya hii wimbo katika darasani, nitaimbia wanafunzi wenzangu huu wimbo, unajua.
Oh.
So pia mimi nimekuwa mwalimu kwa njia ya Kiswahili. Hello toka kwa mataa mara elfu kakupigia kuomba msamaha kwa niliyotenda, lakini mteja hapatikani. Hello toka kwa mataa mara elfu kakupigia wewe mpenzi, nisamehe kwa kuvunja moyo, lakini ni kama haikujalishi kamwe.
Fantastic. Sauti ya kutoa nyoka pangoni, wengine wanasema hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Na ligi kuu ya England inaendelea mwishoni mwa wiki hii baada ya mapumziko ya kupisha mechi za kimataifa. Arsene Wenger na Jose Mourinho watavaana Manchester United inapoalika Arsenal katika uwanja wa Old Trafford. Safari hii Arsenal wakipania kufuta mkosi. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger hajapata kumshinda Jose Mourinho hata mara moja kwenye ligi kuu ya England Lakini safari hii the Gunners wanakwenda Old Trafford wakiwa imara kabisa, wakiwa hawajapoteza mechi hata moja kati ya 16 walizocheza karibuni kwenye mashindano yote. Kuna shaka ikiwa mshambuliaji wa Arsenal Alexis Sanchez atacheza kutokana na jeraha la msuli alilopata akichezea timu yake ya taifa Chile. Wenger anasema watamkagua Sanchez asubuhi siku ya mechi.
He texted us back that he's in good shape after the game, came off after 84 minutes.
Alitutumia ujumbe wa simu akisema yuko imara kabisa. Sisi inabidi tusubiri hadi tumwone kesho asubuhi, halafu ndipo tutaamua ikiwa atakuwepo katika kikosi au la.
And then we have to wait to see him tomorrow morning and see if he can be in the squad or not.
Na mechi zingine za hapo kesho, Manchester City watakuwa wageni wa Crystal Palace, Southampton inawakaribisha Liverpool. Mabingwa watetezi Leicester City pia watakuwa ugenini dhidi ya Watford, nao Tottenham hapa London wanachuana na West Ham. Mechi zingine ni kama hapo umeona. Jumapili kuna mechi moja tu, nayo ni kati ya Chelsea na Middlesbrough. Na soka ya kinadada sasa, na mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa timu za kinadada yanaanza kesho mjini Yaounde, Cameroon. Kenya wanashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza kabisa, ila wamejikuta katika kundi gumu mno linalojumuisha mabingwa watetezi Nigeria, Mali na Ghana. Katika kundi B kuna wenyeji Cameroon, hilo ni kundi A, Afrika Kusini, Zimbabwe na Misri. Kenya watacheza mechi yao ya kwanza Jumapili dhidi ya Ghana, na mechi za hapo kesho ni kama unavyoona hapo. Naam, nikukumbushe tena upigaji kura unaendelea kuchagua mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika, na ni wewe mtazamaji au niseme shabiki wa kabumbu uliyepewa nafasi ya kuchagua kwa kupiga kura. Hawa hapa ndio washindani watano: Andre Ayew, Pierre-Emerick Aubameyang, Riyad Mahrez, Sadio Mane na Yaya Toure. Wote watano waliteuliwa na jopo la wanahabari wa michezo 52 kutoka kila nchi barani Afrika. Sasa ni fursa yako kuchagua mshindi katika bbc.com/African Football. Umewasikia baadhi tangu Jumatatu na hii leo utamsikia Riyad Mahrez. Piga kura. Zuhura.
Shukran sana Peter, ni hayo tu. Weekend njema na mlale unono.